Unaposikia maneno haya basi tafakari, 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 tafakari.
Katika mlango wa kupeana nasaha juu ya hili jambo zito ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliuambia umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwaambia masahaba ridwanullah alayhim, humu salafu salih ridwanullah alayhim. Aliwaambia nini? Aliwaambia ndani katika surati Zumara, innaka mayitun wa innahum mayitun. Akaanza kwanza kumwelezea yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia innaka mayitun, hakika ya wewe mwenyewe Mtume Muhammad, wewe ni mtu wa kufa, utakufa tu, la mahala, hakuna namna, lazima ufe. Innaka mayitun wa innahum mayitun, na hao wafuasi wako, umma wako, na wao lazima wafe. Hakadha dunia, hivi ndivyo dunia namna inavyokuwa, na ndivyo dunia namna inavyoenda, na ni lazima tuelezane juu ya haya kutokana na umma sasa hivi ulivyo. Umma sasa hivi unahangaikia ya dunia kuliko ya akhira. Innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kisha wakati huo mmeelezewa mauti ya kuwa kiongozi wenu mwenyewe ataondoka na ninyi wenyewe mtaondoka. Allah anakwambieni thumma innakum yawma alqiyama, kisha ninyi siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, takhtasimun, mtagombana. Limadha nakhtasim, kwa nini tutagombana? Naam, yauma alqiyama ila rabbil alamin, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu. Siku ya kiyama kila mmoja atakuja na shani yake, kila mmoja atakuja na jambo lake. Mara atakuja mtu ambaye anamwambia ya Rab, anna hadha qad shatamani, ya Rab, anna hadha qad kadhabani, ya Rab, anna hadha safaka dami, ya Rab, wa hakadha. Kila mmoja mbele ya Allah atakuwa akigombana. Vipi anagombana? Atamwambia Allah, huyu alinipiga, Allah, huyu aliniibia, Allah, huyu alimwaga damu, Allah, huyu alinisingizia, Allah, huyu alifanya kadha wa kadha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wakati tunagombana, yeye anajua mal hukum, nini hukum, kisha kila mmoja atamfanyia hukumu yake. Ndivyo uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadithu nabawi, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinasema uadilifu wa Allah, hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, kisha atahukumu Allah kwa uadilifu mpaka ule ugomvi wa wanyama watapokuwa wakigombana mbele ya Allah, wanamwambia ya Rabbi, huyu kanipiga na mapembe yake, ya Rabbi, huyu alinifanyia kadha wa kadha. Allah yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, Allah atahakikisha mbuzi mwenye mapembe alipe haki alivyompiga huyu mbuzi ambaye hana mapembe. Mal hukum, nini hukumu yake? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala fayaqulu kunu turaba, kunu turaba, kuweni mchanga. Hawa wanyama wanaambiwa. Mwanadamu naye atavyoona hivyo, wakati ule ugomvi anagombana mwenzake, naye anasubiri hukumu yake. Mwanadamu naye nini atasema? Ya laitani kuntu turaba, na mimi lau ningelikuwa mchanga. Angalia wanyama wanakuwa mchanga, na mimi lau ningelikuwa mchanga. Hakadha ahibana fillah huwa almaut.
Unaposikia maneno haya basi tafakari,